Ili tukaweze kusikia na kuelewa kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo tutajifunza katika kitabu cha Isaiah chapter number 38 from verse 1. Pale nitakwama ni hapo. Haya, wacheni tusome. Siku hizo Hezekia aliugua akiwa karibu kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Verse 2. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kwenda na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia kwa uchungu. Sasa hapa ni habari za mfalme Hezekia. Alikuwa ni mgonjwa, anaugua, ako karibu kukufa. Nabii Isaya akatumwa, akaambiwa, enda kwa mfalme Hezekia ukamwambie atengeneze mambo ya nyumbani kwake, maana anaenda kukufa. Sasa nabii yeye akapeleka ujumbe, maana yeye ni mtumwa, akapeleka ujumbe, akaenda akamwambia mfalme, nimeambiwa kuwa utengeneze mambo ya nyumbani. Alisema Bwana asema hivi, utengeneze mambo ya nyumbani kwako, maana unaenda kukufa. Mfalme hakumjibu sawa ama si sawa, ama nimesikia ama sikusikia. Chenye alifanya yeye, aligeukia ukuta, akamlilia Mungu, akamwambia Mungu, kumbuka nimefanya yaliyo mema machoni pako. Sasa hapo ndo kunakuja topiki yetu. Je, wewe kuna kitu unaweza kumkumbusha Mungu nacho katika yale magumu ambayo unapitia? Je, kuna kitu unaweza mwambia Mungu, kumbuka? Kwa sababu Hezekia alipomwambia Mungu kumbuka, mfalme tena aliregeshwa, I mean, nabii tena aliregeshwa, akaambiwa enda ukamwambie nimemwongezea miaka 15. Sasa tunaongea kuhusu mimi na wewe. Huenda kuwa yani kuna maonevu, unaona ni kama wewe umeonewa. Huenda ni kazini kwako, huenda ni magonjwa uko nayo, lakini je, ukijiangalia kunalo moja ambalo unaweza kumkumbusha Mungu, ukamwambia Mungu kumbuka, kwa sababu Hezekia hapa alikuwa ameugua, amefikia mahali kwa kukufa. Na unajua kitambo watu walikuwa wakituma kwa mfalme wanasemaje? Salamu zao za kwanza ni mfalme uishi milele. Hivyo ndo walikuwa ndo zilikuwa salamu za kitambo. Sasa huyu hakuenda hapo na kumwambia mfalme uishi milele, alienda kumwambia mfalme, panga mambo ya nyumbani kwako, maana Bwana amesema unaenda kukufa. Sasa hii ripoti ilikuwa haijatoka kwa daktari. Hii ripoti ilikuwa imetoka kwa Mungu kuwa unaenda kukufa. Wewe huenda uko na ripoti nyingi sana, lakini I think Mahali kwenye una lack ni kuwa ulikuwa kwa position ya kusaidia watu. Ulikuwa mahali kwenye ambako unaweza ukasimama ukasaidia watu, ulikuwa uwezo uko nao, lakini sasa ukaona haina haja, ukaona ah, bwana, hili ni jasho langu. Sasa umefutwa kazi ama umeambiwa unaenda kusimamishwa kazi, huna hata jambo moja la kumkumbusha Mungu. Maana wewe kila wakati ulikuwa unaenda club kukunywa mapombe, unaenda kufanya zinaa huko nje, yaani unajionyesha wewe ndio wewe. Hata siku moja hukukumbuka kusaidia yatima, hata siku moja hukukumbuka kusaidia wajane, hata siku moja hukukumbuka hata kununua tu yani nguo kusaidia watu, hata siku moja hata kusomesha watoto wasiojiweza. I mean, ukaona tu hivi ndo maisha yako, yaani huna hata jambo la kumkumbusha Mungu. Umeambiwa kazi inaenda kuisha, umeambiwa wewe mambo yako kwisha. Mfalme Hezekia aliangalia akasema, haya mema yote, pengine mema alikuwa ni anafundisha, pengine anasaidia wajane, anafundisha mayatima, anapeana chakula, anafanya hivi, anapeana misaada ya kila aina. Yaani yeye alikuwa anatenda mema. Ona Dorcas, ama ni Tabitha ama sijui ni Dorcas kwa Biblia, alipokufa wale watu wakasema huyu hazikwi. Kwa sababu gani? Ya yale mema aliyotufanyia. Maana wengine walisema hata hii nguo yenye nimevaa imetoka kwake. Yaani watu walishuhudia mema ya huyo mama, ndo hakuzikwa, akaombewa, akatafutwa nabii, akaombewa na akafufuka. Lakini wewe leo hii uko katika position ya kusaidia mtu, lakini unaona kuwa you don't, yani unaona atajua mwenyewe. Yani unajiona wewe ndio wewe. Kuna kiboko kinakukujia usipobadilika, kuna kiboko kinakukujia. At least kuwa na jambo moja na kumwambia Mungu, Mungu kumbuka nilisaidia wale pale. Mungu kumbuka. Na unaona kuna ile kusaidia ya kujionyesha, usifanye hiyo kitu, maana hiyo ni sijui inaitwa kujisifu ama kujigamba ama ni nini. Wachana na hiyo kitu. Saidia ile yenye ambayo hata hakuna mtu anajua kuwa umesaidia. Hakuna. Si tumesaidia ili upate mileage ya political ama uonekane wewe ofisini kuwa wewe ndio wewe, like yeye aliingia hapo ofisini kupitia kwangu, na wao alikuwa amefutwa kazi lakini kupitia. Hapana, wewe saidia roho safi, mengine mwachie Mungu, kwa sababu unaweza saidia mtu kumbe ukawa ndio dawa ya mke wako, ikawa ndio dawa ya mtoto wako, ikawa ndio dawa yako. Maana hebu kumbuka huyu Hezekia wakati alikuwa anakufa, si alikuwa anaacha mjane, alikuwa anaacha na watoto pia. Sasa watoto walipona kuwa baba yetu kumbe yeo hajakufa. Bibi naye akasema ho, mume wangu pia hajakufa, ameongezewa miaka. Sasa jambo lenye ambalo unalifanya wewe, nyuma yake kuna watu wanaweza athirika nalo. Maana huyu Hezekia asingefanya mema ya kumkumbusha Mungu, nafikiri angezikwa tu hata asingemaliza wiki. Lakini alipomlilia Mungu na kumwambia Mungu kumbuka, ndo nakuuliza wewe, hizo hali zenye uko nazo, je, ukiangalia kwa background nyuma, kuna mahali unaweza kumwambia Mungu kumbuka? Kuna jambo unaweza mwambia ukamkumbusha Mungu nalo tu, hata kama ni jambo moja tu, umkumbushe Mungu na umwambie Mungu kumbuka, Ni kweli hapa nimekosea, lakini Mungu kumbuka, nimefanya ABCD, nisamehe. Kunalo moja tu, usifanye si mengi, moja. Ama ni wewe mwenye ambaye hata ukiangalia hivi hata huna la kuomba, kwa sababu ukiangalia wewe uko hapo kitandani, tena ulikuwa unapiga simu za masengenyo, uko hapo kitandani unaumwa, lakini sasa ukiangalia hivi unasema mimi hapa hata nilipo hapa, yani unakufa, lakini unakufa na jina la fulani. Unaona? Sasa hata utasaidika vipi? Mfalme Hezekia yeye alipoambiwa wewe unaenda kukufa, hakuanza kuambia watoto wake sasa wewe utachukua zile apartments za kule, wewe utachukua kule. Alijua kuna Mungu na alijua nikimkumbusha Mungu yale niliyofanya, Mungu atatenda makuu. Dorcas naye ama Tabitha naye alipokufa, wale wajane, wale mayatima wakaenda wakamlilia Mungu, wakamwambia Mungu, huyu haezi zikwa. Kwa sababu gani? Hii shati yenye niko nayo hii dress yenye niko nayo imetoka kwake. Tungekuwa tunatembea uchi, tungekuwa tunalala njaa. Yaani yeye chenye alikuwa anapata alikuwa most of the salary ama wages ama income yenye alikuwa anapata, yeye alikuwa amefocus kusaidia. Leo hii wewe afadhali uende ukakunywe pombe ya 20,000 pale kuna mtu hajaenda shule. Leo hii wewe unasema una throw bash ya 200,000, ya 150,000, ya 300,000, na pale kuna mtu hata jana hakula. Wewe unaona ni kama kitambo kulikuwa hakuna birthday, zilikuweko, lakini watu walikuwa wanachukulia kuwa kusaidiana ni muhimu. Ndio maana unaweza kukumbusha Mungu nalo moja. Mimi siwezi nikasema pengine niko nalo la saa hii najifunza, saa hii najichukulia tu mimi tayari ya kuwa pengine what I was doing ilikuwa ni kitu yenye ambayo haistahili. Sasa ni nianze kutenda yale yaliyo kabla sijakumbwa na makuu. Mfalme yeye alikuwa amejifunza kuwa mimi kwa sababu nimekuwa mfalme, wacha nisifanye hivi, wacha nisidhulumu wengine, wacha nisitese wengine, yaani yeye alisimama na ufalme wake akasema wacha nifanye hivi, wacha nifanye hivi, wacha nifanye hivi. Na alipokuwa ako katika hatari ya kukufa, ameugua, ako katika hatari ya kukufa, alimwambia Mungu, kumbuka. Na kuuliza wewe ndugu yangu, je, uko na moja tu la kumkumbusha Mungu? Moja tu. Ukiona mwenzako anasaidia mahali unasema ah, yeye ako nazo, yeye ako nazo. Ona, anajiwekea hazina. Yeye kesho anataka kumwambia Mungu kumbuka. Yaani si lazima iwe wewe, unaweza mwambia Mungu kumbuka huyu mtoto wangu kwa sababu nimefanya ABCD. Unaweza mkumbusha Mungu kwa yale ambayo pengine unanielewa. Si eti haunielewi, unanielewa. Tafuta lile la kumkumbusha Mungu nalo. Wacha kusikiza ati binadamu atasema nini, ati watakusengenya, hata watakwambia sijui unajionyesha. Hapana. Ukifanya kitu kujionyesha ni sawa. Watu wanajionyesha ni wale wanaita press, wanaita nini, wanaita hivi, wanafanya hivi. No. Kuna mengine yes ni ya kuweka kwa press, kuna mengine unafanya tu. Unaona Nikodemo wakati alikuwa ameenda kwa Yesu na usiku, alikuwa ameenda kupata hekima. Hakutaka, na yeye anasemekana alikuwa liwali, yani minister hiyo wakati. So yeye hakutaka kuonekana kwa alikuwa ameenda pale kufunzwa. Sasa kuna mambo mengine Usifikie level ya kuwa kila kitu kikuwe kwa kamera, kila kitu. Hapana, kuna mambo mengine unafanya na Mungu yeye ndo anajua. Nafikia wakati unamwambia Mungu, kumbuka nimefanya ABCD. Kumbuka Mungu, mimi nimesimama na kumbuka. Unaona hiyo inaweza ikakutoa mahali pabaya, na ili ufanye haya ni umkubali Yesu Kristo. Ona, ukimkubali Yesu Kristo utabaki sasa, yani utabaki nafsi safi ambayo matendo yake ni safi. Ndio pale unaweza mwambia Mungu, kumbuka, Mungu kumbuka, nimefanya ABCD. Ona, mi nakwambia tu mkubali Yesu Kristo, utende mema na haya mema yako yanaweza yakakukutetea, yanaweza yakasimama na wewe. Haya mema yako yanaweza yakakutoa mahali kwa hatari. Haya mema yako unaona haya mema yako, nakwambia haya mema, wacha ile ya kuwa sasa mko ofisini mnaenda kichini chini, fulani afutwe kazi, fulani afanye hivi, fulani asirudi, fulani asirudi. Sasa kitu inaweza fanyika hata si kwako, inaweza ikamfuata mke wako, inaweza ikamfuata bwanako, inaweza ikamfuata mamako ama mtoto wako. Kwa sababu gani? Unatesa nafsi ya Mungu hapa. Like pengine ni makosa ilifanyika, ni kitu mnaweza rekebisha, ni kitu mnaweza peananga warning, mkasema, "Hey, usirudie tena hii maneno haya, sawa, nimesikia." Lakini sasa kwa sababu mtu kuna ile chuki tu yenye ambayo mnataka kujionyesha kuwa boastful. Wacha nikwambie, unaona hiyo iko na gharama zake, na gharama zake zingine hazikuji kwako direct, zinapata wengine, the loved ones. Inaweza kuwa hata ni babako huko ama ndugu yako huko. Watu wanaenda wapi wapi na wapi, wanaambia hata sasa, hata si hii ni kitu yenye hata hatujui ni nini, kumbe ni mistake ilifanywa na one of you. Badilika, tenda ya haki, tenda mema, na siku zote mema yatasimama na wewe. Usitoe mwingine machozi. Wacheni tuamini na tuombe. Asante e Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako tena masaa haya. Asante kwa kuwa umekuwa Mungu mwaminifu.